Ni katika mkutano uliohusisha viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na viongozi wa tume ya uchaguzi NEC katika kujadili mambo mbalimbali juu ya maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu 2020. Uchaguzi ni hatua mojawapo ya maendeleo katika taifa na kumpa nafasi mwananchi kuwa na uhuru wa kuchagua kiongozi sahihi. Lakini kabla ya yote, kila mwananchi mwenye sifa ya kupiga kura kutakiwa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi NEC, Jaji Semistocles Kaijage, ameeleza mafanikio yaliyopatikana katika suala zima la kukamilisha daftari la wapiga kura awamu ya kwanza, huku akieleza idadi ya makadirio ya wapiga kura wapya.
Tume kwa kutumia taarifa za Ofisi ya Taifa ya Takwimu, yani NBS, ilifanya makadirio ya wapiga kura wapya watakaoandikishwa. Makadirio hayo ya uandikishaji yalikuwa ni asilimia 17 ya wapiga kura walioandikishwa mwaka wa 2015 ambao ni milioni 23,161,440. Uchambuzi wa taarifa za zoezi la uboreshaji wa awamu ya kwanza unaonyesha kwamba wapiga kura wapya walioandikishwa ni milioni 743,247, sawa na asilimia 30.41 ya wapiga kura walioandikishwa mwaka wa 2015. Idadi hii imezidi matarajio na makadirio ya awali kwa asilimia 13.41.
Mwenyekiti aliendelea kwa kusema kuwa pamoja na mafanikio hayo ya kukamilisha awamu ya kwanza, pia wanakutana na changamoto mbalimbali katika kukamilisha taratibu hizo, ikiwa ni moja ya maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu 2020.
Mheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, pamoja na mafanikio ya kukamilisha zoezi hilo kwa amani na mwitikio mkubwa wa wapiga kura, tume ilikutana na changamoto mbalimbali katika kipindi hicho cha uboreshaji wa awamu ya kwanza. Changamoto hizo ni pamoja na kuharibika kwa miundombinu katika baadhi ya maeneo kulikotokana na mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini kwetu. Hivyo njia mbadala zilitumika kuhakikisha vifaa na watendaji wanafika katika maeneo ya uandikishaji. Changamoto nyingine ni baadhi ya watu kutozitumia vizuri siku 7 zilizotengwa na kupangwa kwa ajili ya uandikishaji na kujikuta wakijitokeza siku za mwisho na hivyo kusababisha misongamano ya watu vituoni.
Mkutano huo pia uliambatana na utoaji wa madaftari ya wapiga kura katika vyama mbalimbali vya siasa.
Baada ya Chadema, Chauma. Baada ya Chauma, CCK.
Lakini pia kwa upande wa viongozi wa vyama vya siasa waliohudhuria katika mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Ni mkutano mzuri, mkutano mzuri. Wanatueleza kile tulichowatuma walipokishafikia, kwa sababu sheria inawataka ndani ya miaka kabla ya uchaguzi iwe imefanywa mara mbili, kwa mara ya kwanza alafu walifanya mara ya pili. Sasa walifanya mara ya kwanza, wamechanganya na hii ya pili.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama unavyoona ni mkutano unaendelea hapa katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, na swala zima ambalo linazungumziwa hapa, mambo yote ya maandalizi katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Nikiripoti kutoka katika ukumbi huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.